Exclusive kupitia Rick Media tumepata nafasi ya kukutana na DC wa Instagram anaitwa Mwijaku Kada. Ni aje mzee baba?
Bwana, nashukuru tumemaliza uchaguzi kwanza. Umeniita kada, umenikumbusha vitu vingi. Nimeshukuru uchaguzi umeisha, Sasa hivi tumerudi katika majukumu yetu ya kawaida. Basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na kazi za kawaida. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Clouds FM, tuko vizuri leo tena. Kama utakuwa mtazamaji mzuri wa Clouds TV, tuko vizuri kwenye Clouds TV kila Friday wazee wa Mbanga. Tumerudi kwenye kazi zetu za kila siku, lakini bado nitaendelea kuwa mwanachama, bado nitaendelea kuwa mzalendo wa nchi ya Tanzania.
Umepata experience gani baada ya kujaza fomu ya kutangaza nia ya kugombea ubunge by the way?
Kitu kikubwa nilichojifunza, kwanza nchi inajengwa na mwananchi mwenyewe, iko cha kwanza. Lakini cha pili nilichojifunza kuwa jambo lolote zuri linahitaji muda, linahitaji nafasi. Na kubwa zaidi ya yote ambayo limenipa upeo ni kuamini kuwa nimeona kabisa nina deni kwa taifa langu na kitu natakiwa nilifanyie taifa langu ili taifa langu na mimi nijivunie hata mbele kesho, kesho kutwa nikifariki, nikitangulia mbele ya haki niseme katika taifa langu nilifanya mchango huu, nikaacha nchi yangu imesogea sehemu fulani, ambao ni ndoto ya kila mtu ambaye ni mzalendo, una mapenzi ya dhati na nchi yako, kwa unatamani kufanya jambo. Huwezi kuamini sasa hivi nipo nagombea ubalozi nyumbani, mtaani ninapokaa ubalozi wa nyumba kumi kumi, alimradi na mimi nitie mchango katika taifa langu, alimradi na mimi nifanye jambo katika nchi yangu, hata kesho, kesho kutwa nikitangulia mbele ya haki, basi hata mtaani nyumba kumi waseme tulikuwa na balozi kijana mmoja Mwijaku, mashallah, Mungu alikuwa amempa hekima, ametusaidia. Ndio ninachotaka kuacha, kwa sababu pepo naitafuta, mimi ni mtu wa peponi, naitafuta pepo, nahitaji kufanya mambo mema. Hakuna binadamu asikosea, tunakosea, lakini nahitaji kuitafuta pepo, kufanya mambo mema, nipate pepo. Lakini mbali ya pepo, nataka pia niache wanasema alama katika nchi yako, alama katika taifa lako. Ndio ninachokifanya sasa hivi.
Umeingia kwenye utangazaji ukiwa kama mtangazaji wa Clouds FM na umeonekana kuwa na hatua pia kadri siku zinavyozidi kwenda, basi Mwijaku ana improve kwa namna moja ama nyingine. Nataka kufahamu tu experience ambayo umeipata mpaka sasa kupitia radio, chochote kile cha kuzungumza kuhusiana na experience ambayo umeipata kupitia radio. Imekubadilisha vipi radio?
Kwanza nishukuru management ya Clouds Media Group kwanza kwa kuniamini, kwa kuweza kunipa nafasi, lakini napenda nitoe shukrani zangu za dhati na za kipekee kwa bosi wangu Shaffih Dauda. Aliona, aliniambia unaweza kusimama na ninakukabidhisha kwa mwalimu ambaye atakupitisha njia nzuri. Unajua redio sio kwapa au utangazaji sio kwapa useme kila mtu anaweza, tunainua kwapa anaweza kutangaza. No. Shafi aliniona, aliona nina kitu cha ziada. Mimi nimezoea kufanya marketing, nimezoea ndio career ninayoiweza sana, branding, marketing ndio ninayoiweza, na Shafi alinionea huko anajua, lakini akamwambia no, mbali na hapo Mwijaku una maneno mdomoni unaweza ukaongea. Basi akanikabidhi kwa binti anaitwa Husna Abdul. Huyu ni brand manager wa Leo Tena. Nisikufiche yule dada Husna, kama utapata nafasi ya kumtafuta mtafute. Na ningewaomba vijana wengi wenye ndoto za kutangaza, ambao kila mtu anahisi ana ndoto ya kutangaza, wamtafute Husna Abdul. Kwanza ana passion na kazi anayofanya, lakini pia anapenda kuwafundisha, kuwapa nyenzo wale vijana ambao wanapenda kuwa watangazaji wakubwa. Ana vitu vyake vichache huwezi kuamini, yani akikaa na wewe wiki mbili, wiki tatu, mwezi, anakubrush unakuwa vizuri. Kiukweli mimi kabla sijatangaza nilikaa wiki mbili bench. Nilikuwa nakutana na Husna Abdul ananielekeza, anafanya hivi, anafanya hivi, fanya hivi, mpaka leo nimemaster. Sasa hivi naweza nikasema mimi ni coach. Yaani sasa hivi mimi naweza nikawafundisha watu kupitia Husna Abdul, kwa sababu alichokifanya kwangu amefanya endorsement, na kikubwa anachonihusia Mwijaku, nimekufundisha. Ukipata nafasi kumpata mtu anapenda kutangaza, mfundishe ethics za kutangaza. Mfundishe ethics za kuweza kuwa mtangazaji bora. Kiukweli nitakaa nitamnadi Husna Abdul kwa alichokifanya kwangu ni kikubwa mno. Na light angekuwa Husna hajaolewa basi mimi ningeomba.
Ongeza mke wa pili.
Ningeomba, lakini tayari Husna Abdul ana ndoa yake, ana ndoa yake, ana watoto wake na maisha yake anapenda. Kwa hiyo mimi na mheshimu alichokifanya kwangu, amefanya kitu kikubwa sana kiukweli. Amefanya kitu kikubwa sana ambacho kwa namna moja au nyingine familia yangu inafaidika, lakini Mungu atamlipa kwa sababu ameweza kunikocha, ameweza kunielekeza kwenye njia, ameweza kunipa ethics za utangazaji. Kwa sababu unaweza ukasema utangazaji ukafini wepesi tu, ukaingia pale ukatangaza pu, wiki ya kwanza TCRA wamewalima, pu, wiki ya pili, kwa sababu Kuna mila, kuna vitu vya kutamka on air na kuna vitu vya kutamka on air. Kuna vitu unatakiwa vitangulize, utafute ushahidi, kuna kitu hutakiwi kukitanguliza. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo amekufundisha. Kuna muda wa ku rise up na kuna muda wa kushuka. Kuna muda wa kuuliza na kuna muda wa ku remain silent. Kuna muda wa kumwacha mwenzio ashine na kuna muda wewe unatakiwa ushine. Hivyo vitu vidogo vidogo watu hawajui, rise and fall, rise and fall. Katika radio ni vitu vinahusika. Ndio maana unaona vipindi vingi sasa hivi vilivyoanzishwa, unaona vingi vinashindwa kusustain. Kwa nini vinashindwa kusustain? Kwa sababu hawajui ethics za utangazaji, za kuchukua sikio la mtu liweze kukusikia. Unajua mimi kuchukua sikio lako unisikilize, sio tu niwe na maneno mdomoni. Je, ninachozungumza kina make sense? Na ndio maana Leo Tena ndo kipindi namba 1 East Africa kinachosikilizwa sana kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kamili. Huo kwa mujibu wa research, sio kwa mujibu wangu mimi.
Okay. Sasa hivi una shindano lako, challenge yako ya Couple Challenge imefika wapi na nini malengo yako by the way?
Couple Challenge tunaelekea ukingoni tayari. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa akaunti yangu ya Instagram utakuwa umeona zile couples mbalimbali ambazo nilikuwa naziposti, lakini tayari naelekea kutafuta mshindi ili ambaye nimpe zawadi ambayo niliahidi, na nisikufiche, na ikifika muda wa kutoa zawadi lazima niwaite tena waandishi wa habari kuambia katika Couple Challenge ambayo imekuwa powered na Naweza, tumempata mshindi wetu ni huyu. Na huyo mshindi hatutampendelea kwa sababu mshindi anaenda kufaidika kwa vitu vingi sana. Mbali na kupata bima ya afya, mbali na kupata pesa, mbali na kupata trip ya kujua nchi yake, hasa kutembea katika mbuga za wanyama. Lakini kubwa ni kwambie mshindi wa Couple Challenge anaenda kujifunza nini maana ya maisha ya mahusiano, ambayo nitamgharamia mimi kama MWIJAKU. Nini maana ya mahusiano? Nini maana ya maisha ya ndoa? Nini maana ya mke? Unatakiwa mke uishi naye vipi, mume uishi naye vipi? Uzazi unatakiwa uendeje? Watoto uzaeje? Sio tunazaa tu, unazaaje watoto ambao powered by Naweza. Kwa hiyo hiyo nikupe habari njema kuwa wiki ijayo tu nafikiri nitawaita na nyinyi mtakuwa watu wa kupeleka habari hizi zitakazoenda ulimwenguni.
Okay. MWIJAKU, umefanikiwa kuziba pengo la Musa Hussein?
Ukiniambia nimefanikiwa kuziba pengo la Musa Hussein utakuwa umekosea. Mimi na Musa Hussein ni vitu viwili tofauti. Ni sawa sawa maji na mafuta. Yeye ana career yake, ana njia yake imetafuta, na mimi na njia yangu. Mimi nimeingia pale kama MWIJAKU as a brand. MWIJAKU tayari ilishakuwa brand kubwa. Mimi nimeingia kwenye Leo Tena.
Nazungumzia haswa kwenye utangazaji sasa.
Nakuja kwenye utangazaji. Mimi nina technique zangu na namna yangu ya kuataki maneno na namna yangu ya kuataki jambo na namna yangu ya kuongea, tofauti na Musa Hussein ana namna yake, na ndio maana mimi siwezi kuvaa viatu vya Musa Hussein wala Musa Hussein hawezi kuja kuvaa viatu vya MWIJAKU katika utangazaji. Mimi nina chemistry yangu na nina watu wangu nimewaleta kwenye Leo Tena. Kwa hiyo mimi nina wasikilizaji wangu ambao nimewaleta Leo Tena, ambao wananisikiliza na ambao wengine nimewakuta watanisikiliza, kwa sababu mimi nina kitu cha tofauti. Ukiniambia nimeziba pengo lake, sasa kama mimi basi na Musa Hussein tuna career moja. Mimi na Musa Hussein career zetu tofauti. Mimi vitu vangu huwa nakwenda na fact ambao mimi siongei tu kwenye redio. Mimi huwa kitu chochote ambacho tunazungumza kesho na kifanyia research. Hiyo ndio mila na desturi yangu. Mimi naongea kwa research katika maisha yangu yote, na ndio maana sijawahi kuongea kitu ambacho mimi hakijakuwa cha ukweli.
Okay. MWIJAKU ni DC wa Instagram, right? Umekuwa ukialikwa kwenye shughuli mbalimbali za wasanii. Nataka kufahamu ni kitu gani MWIJAKU anakizingatia kabla hajaenda kwenye event ya msanii.
Vitu viwili kwanza nazingatia. Kwanza nipate uhakika kwa brand yangu pale inaenda kuwa valued, hilo la kwanza. Lakini la pili naangalia hiyo shughuli unaoniita ni shughuli ya jambo gani. Kwa sababu unaweza ukaitwa shughuli za uchochoroni. Je, hiyo shughuli ina value? Yaani shughuli unaenda kuna jambo linaenda kwa jamii ambayo jamii itanufaika. Yaani mimi siwezi kuja kwenye shughuli ambayo sijui jamii inayonizunguka itafaidika na kitu gani. Lazima nijue kwanza jamii ile pale. For example, labda juzi tumeenda kwa Konde Boy, Konde Gang wamezindua Ushamba. Ile nyimbo najua ina maudhui ya ushamba. Maudhui ya ushamba ni neno ambalo tumeishi nalo lakini lina tafsiri pana. Je, na jamii itanufaika vipi? Jamii itaenda kunufaika ule ukale. Ndio maana uliona kwenye uzinduzi wa Ushamba, usiku wa Ushamba, unaona kila mtu alikuwa amevaa kiushamba. Kwa hiyo kuna ujumbe pale tumeupeleka kwa jamii kuwa kuna style fulani ya maisha tulikuwa nayo tumesahau, lakini which is more reliable kwa jamii yetu. Watoto wetu, vizazi vyetu, kina Marichui wajue kuwa zamani kina dadi walikuwa wanapeka plaster hapa, walikuwa wakitembea wana swim, mabega linakuwa hivi, lingine do chini. Kuna ushamba fulani ule, kuvaa raizoni, kuvaa manini yale mabuga. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo unaifundisha jamii yako hasa inakuzunguka kujua kuwa dadi Hapa hajakuwepo, kumbe kuna maisha fulani alikuwepo. Kwa hiyo vitu ninavyozingatia ni hivyo, jamii inanufaika na hiyo event yako, lakini je, brand za watu wanaokuja pale unazilinda vipi?
Wasanii wamekuwa na tabia moja, unakuta kuna msanii yeye kila shughuli ambayo inatokea msanii anakuwa pale, lakini inapotokea na jambo lake yeye, wasanii wanakuwa wachache ambao wanaenda kumpa support. It's like kuna wasanii wamejiweka klasi kwamba sisi hatuwezi kwenda kwenye event ya mtu fulani au kwenye event ya watu wengine, lakini yeye akiwa na kitu basi wenzake wanakuja kumpa support. Wewe kwako unaichukuliaje kitu kama hichi?
Ni kuto kujiamini tu. Yaani ni kuto kujiamini kwa sababu kama brand yako unajua kuivalue, ukiwa na event yako lazima waje. Yaani kama una event yako lazima waje, kama una hakika kwa brand yako unaivalue. Na unaivalue namna gani? Unaivalue kuhakikisha unatoa benefit kwa wasanii wenzio, lakini pia na kwa jamii inahusika. Ukiona watu hawaji kwako, jua brand yako ina mashaka. Yaani una force kitu fulani kufanyika kionekane kipo hivi wakati si hadhi yake. Kwa hiyo ukiona watu hawaji kwenye event zako au wewe huendi, jua mwenyewe huna thamani. Yaani ukiwepo huulizwi, usipokuwepo huulizwi. Hujulikani upo mbinguni, hujulikani uko ardhini. Hivyo ni vitu lazima uvitafakari. Yaani mtu haulizwi, umekosekana huulizwi. Na katika maisha epuka, yani umekosekana huulizwi, upo haulizwi, ujue una tatizo. Yaani kama msanii unataka ukiwa haupo, watasema da, Mungu wangu DC leo hayupo. Unatakiwa useme hivyo, DC hayupo hapa kwenye event. Na ukiwepo unasema hii event DC yupo. Umeshapata? Kwa hiyo lazima utengeneze brand ambayo yani usipokuwepo uulizwe, na ukiwepo lazima aseme anakuja, anazungumza saa ngapi au jambo lake anafanya saa ngapi. Ukiona hufanyi hivyo jua una tatizo. Na ndio maana ukienda event nyingi sana, kuna ukifika kwenye red carpet, nyinyi waandishi mna tabia, kuna mtu mnawahi kumfuata na kuna mtu hamwahi kumfuata. Ukiona wewe hauwahi kufuatwa, jua una tatizo kwenye brand yako. Yaani kuna kitu hakiko sawa. Lazima watu wajue wewe ni content. Msanii kikawaida unatakiwa uwe content, celebrity unatakiwa uwe content, mwandishi awe creator. Yaani mwandishi ukiona mimi unaniuliza afu nakukwepa, kwa nini mimi napenda wewe ukinihitaji sikusumbui? Kwa sababu najua wewe ni creator. Yaani unaweza kucreate kitu na kikafikia jamii. Lakini mwingine unaweza kuongea naye hapo mwandishi, wewe ndio una create, wewe ndio una provide content, which is very bad. Wewe simuona ume create, mimi nakupa content, nakupa madini ambayo jamii inaenda kunufaika nayo. Huo ndio tofauti. Ukiona value yako imeshuka, ujue hapo kuna tatizo, kuna walakini.
Okay. Mwijaku, ulishawahi kuwa na tatizo lolote na Juma Lokole na Aristote?
Amna katika maisha yangu. Mimi nimewahi kufanya kazi na Juma. Tumefanya kazi radio moja, media moja tukafanya, then baadaye kila mtu akapata riziki sehemu nyingine. Kwa hiyo ukisema tatizo, unakuwa una
Labda utofauti na maanisha labda mshaingia kwenye kwaro zozote?
Kwaro mimi na ule bwana hatujakuwa na kwaro kwa sababu lifestyle yake na lifestyle yangu mimi ni vitu viwili tofauti, japo tunafanya kazi pamoja. Kwa sababu lifestyle yake yeye tofauti, mimi na mke, yeye ana mke. Mimi na mtoto, yeye ana majukumu.
Ana mtoto Juma.
Ana mtoto. Sasa hiyo una uhakika wa kwake?
Yeah, ameshasema hivyo ni ana mtoto.
Mimi hajawahi kuniambia kama ana mtoto. Kwa hiyo lifestyle yake ya Juma anayoishi tofauti na lifestyle. Mimi siwezi kuinuka nikaonyesha boxer hivi, nimeinama hivi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, ndio maana siwezi kukwaro naye.
Kwa hiyo hapo unampiga dongo Juma.
Simpigi jongo. Simuona amenunua mashuka mapya ya chumba chake, kitanda chake anayaonyesha kila siku, na akinunua boxer jipya Juma lazima utalijua. Kwa hiyo ni hulka yake, ni tabia yake, ameumbwa vile. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia naye kwaro kwa sababu mimi sina tabia ya kuonyesha boxer mpya.
Ile lifestyle yake ni nzuri kwa mtoto wa kiume.
Lifestyle yake. Kwa mtoto wa kiume no, si nzuri kwa sababu, lakini watu wanasema kwa jamii yetu ya Kitanzania si nzuri, lakini kwa sababu maisha tunaishi ni nchi ya wanasema kila mtu ana uhuru wa kuishi. Kwake yeye anavyoona inampendeza basi inabidi aishi naye, lakini Juma lazima kiukweli, swaiba yangu Juma, hebu badilika, usionyeshe maboksa, kwa sababu kuna watu wengine unawapa mazingira magumu. Tukiwa pamoja mtu anasema Mwijaku unamharibu Juma. Yaani mimi naweza kusema mtu unamharibu Juma sana.
Okay, fine. Aristote.
Aristote nimekutana naye kwa Vunja Bei.
Na mkasema kwamba finally nimekutana na Aristote, ndo alisema hivyo kwamba nimekutana na kaka yangu Mwijaku. It's like kulikuwa kuna kitu kati yenu kilikuwa kinawapiga chini, yani mkopo hamko karibu sana, mkoso mnazinguana sijui, lakini pale mkapata nafasi ya kukutana. Ndio maana nimekuuliza hili swali.
Mimi unajua tatizo career yangu mimi vitu ninavyovifanya mimi nimekwambia by professional I'm doing marketing. Mimi what I like, napenda kukaa sehemu kuandika proposal, kuandika idea, kufanya presentation kwenye makampuni, kupeleka idea. Vitu ninavyofanya mimi tofauti na wanaofanya wao. Mimi utanikuta na laptop, labda nimekaa sehemu naandika idea, proposal, papa, papa, naenda kufanya sehemu presentation, papa, naandika idea, wakikubali nimepata zangu riziki, nimeendelea. Yeye anauza nywele, ni vitu viwili tofauti. Mimi nina upara.
Mimi mke wangu ana budget yake ya nywele, sijui nywele zake anazifanya anazinunuaje. Sipendagi kumuingilia katika. Kwa hiyo umeona distance yake, kwa sababu yeye ana lifestyle yake, mimi na lifestyle yangu. Of course Aristotle kaoa, which is I'm so happy kwa sababu ana mke tayari, lakini sasa kwa sababu tulikuwa hatuwezi kukutana mara kwa mara, kwa sababu yeye vitu anavyofanya tofauti na mimi ambavyo vitafanya tu interact. Yaani yeye anauza nywele, mimi I'm doing corporate stuff. Umeona tofauti hiyo? Corporate stuff, then yeye anauza nywele. Vitu viwili tofauti, sasa na maji na mafuta. Kwa hiyo tukikutana, tulikuwa hatujapata bahati ya kukutana pamoja kwa sababu mimi siruhusu nafsi yangu, sijiruhusu mimi kila event kwenda. Yaani lazima niangalie event, labda kesho sina majukumu. Unajua majukumu niliokuwa nao mimi tofauti ya labda majukumu labda aliokuwa nayo. Aristotle anaweza akasema mimi nafungua kesho saa 4 ofisini kwangu, sio ofisi yake, lakini mimi naweza nikabook appointment na I'm dealing with corporate. Corporate mkikubaliana saa 4, saa 2 na dakika 45 uko pale, saa 4 for the meeting. Kwa hiyo mimi hapa tofauti, mimi nalazimika, lazima nijichague, sio kila sehemu niende. Ndio maana unaweza kuona kuna safari nyingine, sehemu nyingine mimi siwezi kutokea. Yeye ana deal na individual sana sana. Kwa hiyo ndio maana hatujapata nafasi ya kuonana. Kwa hiyo tulionana, tuliongea vizuri. I'm so proud, I'm so happy. Amejitafuta riziki, na sasa hivi naye amekuwa msemaji, which is very good. Kwa hiyo mimi nimeanzisha kitu na kimewapa watu wengine riziki, kwa sababu before that no one knows kama kuna kuzungumza katika maisha ya social media. Kwa mimi nilianza kuzungumza, sasa hivi naona kila mtu anazungumza, kila mtu sasa hivi amekuwa msemaji wa Insta, which is very good. Mimi I'm so proud. Katika maisha ukianzisha kitu alafu unaona vijana wenzio, watu wazima, kaka zako, wadogo zako, nao wanaishi hivyo, which is very good. Mimi ndio nilianzisha mfumo wa kusema tunaanza kuzungumza maisha ya wasanii, tunaanza kuzungumza career zao, tunaanza kuzungumza mafanikio yao, tunaanza kuzungumza mapungufu yao, tunaanza kuzungumza sifa juu yao. Kwa mimi nilikuwa nazungumza sifa juu yao, mapungufu juu yao, achievement juu yao, na wao nao wamekuja wanazungumza hivyo hivyo, which is very good. I'm so proud. Mimi hata leo nikitangulia nikifa mbele ya haki, nikifa, msiseme MWIJAKU amekufa bado mdogo, no, semeni MWIJAKU ameumaliza mwendo.
Okay. Hivi MWIJAKU, ni kweli ukaribu wako na Tanasha uliuweka kwa ajili ya kumuumiza Diamond?
Hapana, tena naomba niweke very clear, mimi sina jealous na mtu. Mimi kila mtu rafiki yangu. Mimi kila mtu rafiki yangu.
Diamond rafiki yako?
Of course homeboy yule mtu wa Kigoma. Tatizo watu wanashindwa, watu jua na mindset. Ujue binadamu kufuta mindset ya mtu ni kitu ambacho yani ni kizito sana kwa watu.
Ulishawahi kuwasiliana na Diamond?
Sana tu.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Diamond ilikuwa lini?
Mara mwisho niliwasiliana nilikuwa mimi Mgaya, mama yake Mama Dangote na Shamte, tulienda Morogoro, tulienda kumzika babake Shamte.
Wakati umeenda kuomba msamaha kwa Mama Dangote, right?
No, yule ni mzazi. Yaani mzazi akwambia nimekukwaza, umenikwaza, muombe msamaha hata kama hujamkwaza kweli. Wanasema pepo ya binadamu ipo chini ya wazazi wako. Mzazi wako sio alokuzaa. Yaani yoyote ni mzazi wako. Yoyote yule ambaye amekuzidi umri uko sana, mamako ni mzazi wako. Kwa hiyo mama akisema nilikwazika, you don't need to question ulikwazika kwenye nini? Unatakiwa uapologize. Then baadaye utaambia nida pale mama sikukukwaza, lakini kwanza unatakiwa apologize. Kwa hiyo we just talk, tunaongea kama vijana, naongea mimi kama mtoto. Kwa hiyo labda watu wanavyohisi labda nikiwa nazungumza kitu kikiwa negative, kisio positive, na hii sio dhambi kwa sababu ni unajua mashabiki wana upendo. Mimi kuna mtu yupo Ifakara amekunywa sumu kwa ajili ya MWIJAKU. Nimekuja kujua ijuzi hapa, nipo kwenye redio ndio mtu anatuandikia message, MWIJAKU kuna mtu kafa amekunywa sumu yupo hospitali kwa sababu ya mapenzi ya MWIJAKU. Nikamwambia kwa nini? Anasema no, sasa hivi hakuoni MWIJAKU uko busy. Yaani akahisi wale MWIJAKU amepata matatizo. Nikamwambia nimwambie nafungue redio Clouds asikilize. Amefunguliwa redio, amesikiliza, ameinuka. Na wiki ijayo yule mtu nimetuma nauli aje Dar es Salaam. Nionane naye nizungumze naye kwa sababu nimeshindwa kusafiri. Wiki ijayo anakuja. Sasa jifikie mtu ana mapenzi. Yaani ameamua kujidhuru kwa sababu tu MWIJAKU hamsikii. Nikamwambia nimebadilisha upepo, huwezi kuniona kwenye media sana, kwenye social media. Nipo kwenye radio mainstream. Mwambieni afungulie Clouds, huyo atanisikiliza, au aangalie Clouds TV ataniona. Ndio baada ya kugundua hivyo ndio kidogo haueni kapata. Kwa hiyo binadamu wao wana mapenzi ya makubwa kwa Diamond. Kwa hiyo mtu mwingine hataki labda useme jambo lolote la negative kwa Diamond, which is true, which is mimi I accept them. Yaani kuna mtu anakuambia MWIJAKU ni mimi simchukii Diamond, he is my brother from another mother, ajisemea Adamu Mchomvu.
Okay, kitu gani kimekuweka karibu na Tanasha?
Yule ni homeboy wangu.
Mna connection gani wewe na wewe? Wewe mtangazaji, Tanasha ni mwanamuziki, lakini kusema kwenye kuingia kwenye utangazaji ni sio siku nyingi sana, sawa? Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe karibu na Tanasha?
Mimi nipo kwenye media kubwa East Africa. Unapozungumzia Clouds ni media kubwa sana.
Kwa hiyo mimi nilipoingia kwenye Clouds, kila mtu anaona opportunity, sio wewe tu. Umeona kuna mtu huyu hapo amekaa amesubiri toka saa 10. Anamsubiri MWIJAKU na nitaomba njoo kwanza, njoo, njoo, njoo. Upo toka saa ngapi hapa?
Nilikuwa mpaka saa 10, ilikuwa saa 7.
Toka saa 7 mchana unamsubiria nani? MWIJAKU.
Mjako.
Saa hii saa ngapi? Saa 2. Kwa hiyo tayari nenda pale nisubiri. Kwa hiyo ni brand, yani ukishakuwa kwenye media kubwa kama hii tayari, yani kila mtu atapenda kufanya kazi na wewe. Kwa sababu nipo kwenye media kubwa na nina upeo mkubwa. Kwa hiyo Tanasha aliona no, kwa nini nisiwasiliane na MWIJAKU, tusiwe friend more close? Kwa sababu nataka kupenetrate muziki wangu zaidi East Africa, lakini East Africa huwezi kuiengua Tanzania. Kwa anataka kupenetrate zaidi, akasema no, why East Africa kwa Tanzania amenichagua MWIJAKU, which is very not, sio dhambi. Kwa sababu mtu akuchagua basi sasa angemchagua nani? Nafsi yake amenichagua mimi, ameona nguvu yangu, ameona upeo wangu, ameona namna ninavyoendesha kipindi, namna ninavyoendesha interview zangu ambazo zinakuwa classic na zinaleta tija kwa jamii na kwa wasanii wenyewe. Akaona afanye kazi na mimi, akaomba nimtengenezee utaratibu na tumekubaliana Desemba anakuja. Mwezi wa 12 lazima aje Tanzania, na ndio makubaliano yetu. Lakini atakuja kikazi. Vitu vingine viache, kama vitatokea vitokee, lakini atakuja kikazi. Kwa hiyo mtu asifikirie labda mimi nafanya, kwa hiyo mimi nisifanye kazi kwa mtu. Akitokea mtu akisema MWIJAKU naomba kufanya kazi, labda kwa sababu alikuwa na urafiki au alikuwa na mahusiano na Diamond, wametengana, mimi nisifanye naye kazi. Sasa tutashindwa kuishi. Nife njaa sasa mimi? Au mimi niende, mnataka na mimi niwe chawa?
Kwa hiyo Tanasha anakulipa wewe.
Of course lazima nilipe, kwa sababu mimi kuandika mpango kazi, kukuandikia work plan, kukudesignia how to penetrate Tanzania ni kazi, natumia akili yangu. Kuandika work plan natumia akili yangu, natumia muda wangu kukaa chini, lazima unilipe pesa. Kwa sababu kuna watu wanalipwa mabilioni Ulaya kuandika work plan. Na sasa hivi nitakuja na wasanii wawili wakubwa ambao nawarudisha mimi kutumia mpango kazi niliouandaa. Kwa hiyo mimi nalipwa, siwezi kufanya bure. Sikwenda kuweka mko yangu University of Dar es Salaam pale bure. Mimi ninahitaji mtoto wangu aende shule. Kwa hiyo lazima unilipe vitu viende. Sasa nisipofanya kazi kisa tu mtu fulani kafanya, no, tunakuwa tunakosea kiukweli. Tusiishi hivyo. Alafu mimi msinigombanishe. Mimi Diamond Platnumz ni homeboy wangu. Ukiingia kwenye gari yangu ukiwasha tu unasikia tu, oh, my sweetie sweetie number one. Unazisikia? Yaani tusidhanie hivyo, tusidhanie tofauti. Alafu sio lazima kila hit, so labda kila nyimbo anayotoa Diamond na mimi niipende. Yaani kuna nyimbo nazipenda, kuna nyimbo siipendi. Mbona vile vile kwa wasanii wengine?
Juzi mbona kama vile umetupa dongo vile kwenye uzinduzi wa wimbo mpya wa Harmonize, Ushamba, ukasema kwamba nawaambia wamiliki wa lebo sawa kwamba msiumie, si mtu akifanya kitu msanii wako akiwa ametoka, mwache mtu aendelee. Lakini pia ukaendelea ukasema kwamba ukazungumzia kuhusiana na kuna wasanii wanajiona wametoka, kumbe wapo hapa hapa Afrika. Umeona? Na Diamond alikuwa na show Malawi by that day. Watu wakaona kabisa MWIJAKU anampiga dongo Diamond.
Umeona zana yako hiyo.
Sio yangu.
Sawa. Kuna Kings Label, kuna Weusi Label, kuna nani Konde Gang, kuna Nandy ana lebo yake. Kila msanii ana lebo yake. Kila msanii ana lebo yake. Na kila msanii ana wasanii. Kwa nini msiseme Alikiba wasanii wake walienda kule, awaache waende?
Na tujai kukuona ukimuongelea vibaya Alikiba by the way.
Unaona tofauti yako? Mimi hamna mtu ninayemwongelea vibaya. Mimi namkumbusha wajibu. Unaposema namzungumzia mtu vibaya unakosea. Mimi nina watu wananikumbusha wajibu. Sasa mimi leo niseme Diamond, hebu nenda kaswali, unaswali Ijumaa, unaswali swala 5. Namkumbusha wajibu wa mimi ni wajibu wangu kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga.
Zari ametua.
Wallahi kila la kheri kwake.
Unaonaje Insta sasa hivi imechangamka changamka, mji umechangamka? Wewe si ndo DC.
Ukiniambia mji umechangamka unawakosea mabinti wa Kitanzania. Unawakosea mabinti wa Kitanzania. Kwa hiyo nataka kuniambia mamodo wetu, mastaa wetu wa kike tuliokuwa nao hapa, wao hawawezi kuichangamsha Insta, hawana nafasi maana kwa jamii. Ndio namaanisha.
Una nafasi.
Kwa hiyo nyinyi kwa namna moja nyingine mmeweza sio
Ni mtu mpya, ni mtu mpya. Yaani ni mpya nikimaanisha kwamba Zari ameachana na Diamond Platnumz miaka miwili sasa hivi. Na alivyokuja mara ya kwanza hakuja kwa sababu ya Diamond. Alivyokuja alikuwa ni mwaka jana au mwaka huu alikuja Tanzania. Sawa, alikuja kwa ajili ya show zake zingine za kikazi. Lakini sasa hivi amekuja na familia yake ambayo ina miaka miwili haijawahi kukanyaga Tanzania. Ndio maana watu wamekuwa na reaction fulani kwenye mitandao ya kijamii. Yaani it's like kila mtu amekuwa surprised kwanza. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini Zari kuja Tanzania. By the way, nataka kwanza utuambie ujio wa Zari Tanzania.
wewe labda wewe ndio useme ulikuwa hujiamini utamu. Mimi ninachoamini katika maisha yangu, yani wanasema mwanamke uliozaa naye, wanasema mwanamke uliozaa naye hatabadilika kuwa wako mpaka kitaumbwa, mpaka itaisha dunia.
Yaani mwanamke ukizaa naye haitabadilika kuwa wewe huyu ni wa kwako mpaka itaisha dunia. Mwanamke ukizaa naye ni wa kwako. Whether anakupenda, whether anakuchukia, huyo ni wa kwako. Haijalishi, ni kusubiri siku na saa. Kwa hiyo kuja kwake, amekuja kwa mzazi mwenzie, sio dhambi. Amewatafutia afya watoto wake kuja kumuona baba yao, which is very good. Na ukiona baba na mama wanakaa wanakubaliana kwa sababu ya furaha ya watoto wao, ni jambo jema. Watu wanatakiwa mshukuru, kwa sababu hakuna afya kwa mtoto kama kumuona baba na mama wanafurahi. Na ndio kitu kikubwa sana, ndio maana unaona tuna watoto wengi, watoto wa haramu, watoto wa mtaani, yani watoto wanaokosa raha au malezi ya baba na mama. Malezi ya baba na mama ndio chanzo cha kupata vizazi au kupata watoto wema, watoto ambao wataleta tija kwa jamii yako. Walichokifanya wao ni kuwatengenezea afya watoto wao, afya ya ubongo, afya ya mahaba, afya ya kuishi, afya ya kujua kuwa sisi tuna wazazi. Hicho ndio kubwa amechokifanya. Kwa hiyo kwao wao ni faida, lakini kwa watoto pia ni faida maradufu. Ni jambo jema ameifanya. Mimi kwa hichi naomba nichukue nafasi kwanza nimpongeze Diamond kama baba ambaye ameweza kuplay part yake kuhakikisha watoto wake wanapata nafasi ya kuwa na baba, which is very, I'm so proud of that. Lakini pia nimuombe asiishie tu kwa hao, aende pia na kwa watoto wake wengine, kama yule Dylan, aende kwa Nasib JR, wote wale awatengenezee mahaba, kwa sababu rafiki wa kweli atakayekubeba wewe ni mtoto wako. Yaani rafiki wa kweli siku zote katika maisha yako utaishi duniani, lakini rafiki wa ukweli ambaye ataondoka na wewe, atalia na wewe mpaka tone la mwisho ni mtoto wako. Si kaka, si mjomba, si shangazi, si nani, mtoto wako uliomzaa wewe. Na ndio maana tunahusiwa wanaume, mkipata nafasi za fyatua, uwe nao wengi wa kubebe. Kwa I'm so proud of him na I'm so proud na natamani watu wengine ambao maarufu na sio maarufu ambao wamegombana, wameingia itilafu na wazazi wenzao, basi wakae warudiane kwa sababu ya vizazi vyao, kwa sababu ya watoto wao. Kesho kesho kutwa vilembwe vyao vije kusema hapana, baba aliamua kufunga safari, mama aliamua kufunga safari kwa sababu ya furaha yetu. Kwa hiyo sisi jamii inayotuzunguka tujifunze, hasa ambao sisi tumezaa nje, tukaacha wanawake, tukaacha wanaume, basi turudiane kwa sababu ya furaha kwa watoto wetu. Ni funzo zuri sana amelifanya. I'm so proud of him. I'm so proud of him.
Zari anatoa funzo gani kwa single mothers, lakini pia kwa wanawake wengine ambao ni wapambanaji pia wamezaa na watu wa maybe ilitokea kutokuwa na maelewano wakaachana? Zari anatoa funzo gani?
Zari ananikumbusha kuwa Mathayo 7 anaposema pale, ombeni mtapewa, bisheni hodi mtafunguliwa. Yaani Zari alichokifanya ametembea kwenye Mathayo 7. Alichofanya amebisha hodi, amefunguliwa. Kwa hiyo hii inakuja kwetu sisi kwa jamii ambao tunahisi kuwa ukiwa single mother basi you done. Maisha yameisha, huwezi kujaribu opportunity nyingine, huwezi kuomba second chance, huwezi kuomba maridhiano, huwezi kuomba furaha yako na watoto wako. Anatufundisha kuwa ukiwa single mothers, you don't need to cry, you don't need to sit down and cry. Eka performance, fanya mafanikio, kuwa na maendeleo. Lazima uliokuwa naye lazima atakusikiliza tu na atakutazama kwa jicho tofauti. I'm telling you, kama Zari angebweteka, asingokuwa na mafanikio, angekaa alalamike, asiwe na maendeleo, hakuna mtu angemtafuta wala angekuja asingopata mapokezi. Lakini alisimama kama single mother, alisimama kama mwanamke ambaye ana watoto analea, lakini alitakiwa kuwajibika na amewajibika vizuri, na uwajibikaji wake umepelekea njia rahisi ya yeye kupata maridhiano na mzazi mwenzie. Lakini I'm telling you, wakina wanawake hasa wakina mama ambao wanapata bahati ya kupata watoto, lakini then wakitengana wanahisi dunia imeisha, wanahisi hakuna tena kinachoendelea katika maisha yao, wanakosea sana. Yaani pale huwa wanajitimbia kaburi alafu wanajizika. Lakini amini kuwa ukitengana na mtu isiwe mwisho wa maisha. Perform, fanya kazi sana, pendeza, one day yes.
Zari amesema kwamba ujio wake Tanzania ni kwa ajili ya watoto, lakini wapo ambao wanahisi kwamba pengine Zari ujio wake Tanzania ni ishara kwamba atarudiana na Diamond Platnumz. Ukiwa kama mtu ambaye unazungumzia kuhusu masuala ya mahusiano au ni mtu ambaye unatoaga pia na mafunzo kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano, ikiwa Zari atahitaji kurudiana na Diamond Platnumz, ni vitu gani ambavyo anapaswa kuzingatia ili kuirejesha labda heshima, isije kutokea tena ameachana naye au makosa mengine yakatokea wakaachana in short?
Kikubwa anatakiwa aangalie kwanza mtu aliyomwacha, waliotengana mwanzo na sasa hivi kuna mabadiliko. Lakini la pili inabidi aangalie, je, huyu mtu sasa hivi ana imani, ana hofu ya Mungu? Akiwa na hofu ya Mungu basi Watafikia malengo. Lakini akimwona hana hofu ya Mungu, hatafikia malengo. Kubwa lazima angalie kuna mabadiliko. Je, huyu mtu ana hofu ya Mungu? Mungu amemjaa ndani ya nafsi yake? Nisikufiche, ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kumtenda mwanamke. Ukiwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo inabidi aangalie hivyo vitu viwili, na ikiwezekana pia yeye mwenyewe amkurubie Mungu, yani amweke karibu Mungu ili aweze kumuonyesha wapi njia sahihi. Sisi katika imani yetu tunasema inna hadaina usabila imma shakira wa imma kafura. Kwa hiyo Mungu anakuongoza katika njia iliyonyooka, mbele anakuacha, ima ufuate ima isifuate. Kwa hiyo akiwa na hofu ya Mungu, he will make it.
Okay. La mwisho ili hapa Mwijaku. Sawa. Unaweza kwa Zari. Zari ndiyo mwanamke ambaye amempatia Diamond mtoto wa kwanza, sawa, ambaye ni Tiffah. Lakini Tiffah na wadogo zake kuna Nillan, kuna kina Nasib Jayara, sawa, lakini pia kuna Dylan, sawa. Kwa Zari yeye akiwa kama first baby mama wa Diamond Platnumz, unaweza kumshauri kitu gani ili kuunify hii familia iwe katika ile nafasi ambayo kwamba wakatambuana watoto?
Hapo yani kikubwa tunarudi pale pale, ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kuwatenga watoto. Yaani ukiwa na hofu ya Mungu utakuwa na upendo kwa watu wote, utakuwa na upendo kwa familia, utakuwa na upendo kwa blood ambayo wewe umeianzisha wengine wakafuata. Hofu ya Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nikusii tu, kikubwa cha kufanya, je, unaangalia huyu mtu ana hofu ya Mungu, yeye mwenyewe ana hofu ya Mungu. Akiwa na hofu ya Mungu mambo yote yataenda.